Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kristo ni mwema.
Jesus is so good.
Maisha yetu yote tunamwamini yeye.
We all believe in him all our lives.
Nafurahi ninapokuona asubuhi ya leo.
I'm happy when I see you this morning.
Kama naona furaha kupiga makofi mazuri.
If you're also delighted to be in the house of God, celebrate the Lord.
Piga makofi mazuri kwa Yesu.
Celebrate the Lord.
Tukae.
We may be seated.
Tukae.
We may be seated. Seminar.
Najua wengi hamkuwapo siku mbili zilizopita.
Most of you were not here for the last 2 days.
Nawaonea huruma.
I pity you.
Lakini najua hata leo Mungu ana uwezo wa kusema na wewe.
But I know today God has something for you.
Niwaambia jana wale tuliokuwa juzi
Told you yesterday. For those of us who came on Friday and yesterday, there was a multiplication.
tukaja jana tena tuliongezewa. Na leo tena naamini tumezidishwa zaidi.
And today, it's going to be more.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wewe ambao hukuwepo siku zote,
For those of you who never attended any of these days, I want to tell you this morning that we are proceeding, and in the evening, we'll be finishing up.
nataka nikwambie asubuhi hii tutaendelea na jioni tutamalizia. Usikose.
Please don't miss this.
Usikose.
Don't miss this.
Nataka nimalize kwa kusema hili.
I want to wrap up by saying
Mafundisho kama yale ambayo tumepata siku mbili zilizopita
the kind of teachings that we've been having for the last 2 days, they are rare to get.
ni mafundisho adimu sana. Lakini aina ya mtu tuliyempata
But the kind of a person that we are having here, there are very few of them.
ni wachache sana. Na nataka nikuambie, mimi nikisikia Apostle Steve yuko Tanzania, hata kama siko Tanzania,
I want to tell you this. When I hear, if I hear that Apostle Steve is in Tanzania, even if I'm not here, I'll be crazy about that.
naweza nikachanganyikiwa. Kwa nini?
Why?
Sitamani kumkosa kila mwaka walau mara moja.
It's not my plan that I will miss a gathering that is ministering here.
Tunataka tumwandalie kongamano kubwa sana.
We want to prepare a very big conference for him.
Sio hii anapokuja vocational kupumzika.
And not like this one that he just comes for vacation.
Aje rasmi kwa ajili ya kuhubiri.
He will come formally for ministering that conference.
Asubuhi tuwe na wachungaji tu,
In the morning, we'll just have pastors.
jioni tuwe na uamsho.
In the evening, it will be a revival.
Wangapi wanatamani itokee hiyo kitu?
How many of you are ready for that?
Wangapi wanatamani itokee hiyo kitu?
How many of you want that?
Nasema wangapi wanatamani itokee?
How many again?
Sema nayaweza.
Say, I can do.
Ehe. Hiyo cha mtoto. Na kwa sababu ya muda, leo nina furaha sana kwamba tunaye tena mtumishi wa Mungu.
Because of time, I'm so happy today that he's here with us again.
Apostle Steve yuko katikati yetu.
Apostle Steve is at our midst.
Hebu simama wakati tunamkaribisha sasa.
Please stand and celebrate the Lord as he comes.
Simama. Simama, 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 simama.
Please stand.
Simama. Stand. Welcome Pastor Steve, please. Hebu shangilia Yesu pamoja, piga makofi ya mazuri. Piga makofi mazuri.
Give God a big praise with your hands.
Mpe Bwana sifa anayostahili.
Give him a big praise. Give him a big praise. Clap your hands.
Mpe tena sifa, mpe Bwana sifa. Endelea.
Clap your hands. Clap your hands.
Endelea, piga makofi yako.
Clap your hands. Clap your hands. Deliver his people from sins.
Kwa sababu atawaokoa watu wake Kutoka katika dhambi zao,
He left his glory in heaven.
akaacha utukufu mbinguni,
He became obedient servant
akawa mtumwa mwaminifu
and to the point of death.
mpaka mauti.
And for this reason that God has highly exalted him
Na kwa sababu hiyo Mungu amemtukuza sana
and given him a name which is above all names,
na amempa jina lililo juu ya majina yote,
that at the mention of the name of Jesus,
kwamba jina lake linapotajwa kila goti lipigwe
that every knee bows and every tongue confesses the things beneath the earth
na vitu vilivyo chini ya dunia vitakiri jina lake.
will confess his name. He is the King of the universe.
Yeye ni mfalme wa ulimwengu wote,
He directs the affairs of men.
anaongoza mambo ya wanadamu wote.
Everything moves because he moves.
Chochote kinachotembea kinatembea kwa sababu yeye anatembea.
Everything lives because he lives.
Chochote kinachoishi ni kwa sababu anaishi.
Ladies and gentlemen,
Wa mabibi na mabwana,
his name is Jesus Christ.
jina lake huyo anaitwa Yesu.
Rise up to your feet.
Simama kwa miguu yako tena,
Clap and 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 clap.
mshangilie Bwana, mtukuze Bwana. Endelea, endelea.
I know his name. His name is wonderful. I know his name. I know his name. I know his name. His name is wonderful. I know his name. I know his name. Give it up. I know his name. His name. Let me hear you say.
I know his name. Nalijua jina lake. I know his name. Jina lake la ajabu. His name is wonderful. I know his name is wonderful. Najua jina lake.
Bado tunatembea leo.
You left your glory in heaven.
Uliacha utukufu wako mbinguni, ukaja duniani,
You came on earth. You were chastised.
ukadharauliwa, uliteswa,
You were persecuted. You were killed.
uliuliwa, lakini ulifufuka
But you rose. And you took power from the dead.
na ukachukua mamlaka kutoka kwa wafu
And you gave us the power
na ukatupa nguvu yako ili tuweze kushuhudia kwamba ufalme wako.
that we may testify that your kingdom. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The greatest physician,
Wewe ni tabibu wa ajabu,
the greatest healer,
mponyaji wa ajabu, anayetufungua, Mungu anayebariki, Mungu mchungaji wetu.
the deliverer, the God that blesses, our shepherd. We humble before you, God.
Tunanyenyekea kwako Bwana,
We consider ourselves nothing.
tunajihesabu kuwa si kitu,
Our wisdom is nothing.
hekima yetu wala si kitu, mali zetu si kitu, na tunaomba tunapokuinua hapa duniani,
Our properties are nothing. And then we pray, as we lift you up on earth, you draw us unto yourself.
tukaribishe kusogea uweponi mwako.
Thank you, Lord.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana kwa ajili ya Shekinah.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. For Shekinah. Thank you, Lord.
Asante Bwana kwa ajili ya Askofu Paul.
For Bishop Power. Thank you, Lord.
Asante Bwana kwa ajili ya Pastor Daniel.
For Pastor Daniel. Thank you, Lord.
Asante Bwana kwa wahudumu wote.
For all the ministers. Thank you, Lord. For all the members.
Asante Bwana kwa ajili ya washirika wote.
Thank you, Lord.
Asante Bwana kwa ajili ya Kunduchi.
For Kunduchi. Thank you, Lord.
Asante Bwana kwa ajili ya Dar es Salaam.
For Dar es Salaam. Thank you, Lord.
Asante Bwana kwa ajili ya Tanzania.
For Tanzania. Thank you, Lord.
Asante Bwana
And for Africa.
kwa ajili ya Afrika.
Your name is glorified.
Jina lako limetukuka.
How many of you love Jesus?
Wangapi wenu unampenda Yesu?
You love Jesus?
Unampenda Yesu?
You love him?
Je, unampenda?
You love Jesus?
Je, unampenda?
Do you love him?
Unampenda?
Or you are just saying that you love him?
Au unasema tu kwamba unampenda?
No, you don't know what you say.
Huenda hujui unachosema.
Do you love Jesus?
Je, kweli unampenda Yesu?
Or you love him because you don't see him?
Au labda unampenda kwa sababu unamuona?
How many of you have seen Jesus?
Wangapi wenu mmemwona Yesu?
How many of you have seen angels?
Wangapi wenu mmewahi kuona malaika?
Oh, you saw Jesus
Labda ukadhani umemwona Yesu.
in the picture.
Labda kwenye yule wa picha.
That was not Jesus.
Hakuwa yule.
That picture of that white man
Ile picha yule mzungu fulani hivi.
was not Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus was not white.
Yesu hakuwa mzungu.
Jesus came from a place where, forget about those white people that try to make us to think that Jesus was white.
Alikuwa mweusi. Achana na wale wazungu wanafanya tuamini alikuwa mzungu.
Jesus was not white.
Hakuwa mzungu.
And God, hello.
Hello.
So please don't think that God is white.
Kwa hiyo tafadhali acha kufikiri Mungu ni mzungu fulani.
God must be black if he has to be a man.
Kama Mungu angekuwa mwanadamu nadhani angekuwa mweusi.
Because a white man
Kwa sababu mzungu hawezi kufanywa kuwa mweusi.
cannot give birth to black. But a black man can give birth to white.
Lakini mweusi, mzungu hawezi kuzaa mweusi, lakini mtu mweusi anaweza kuzaa mweupe kama mzungu.
That is why we have albinos.
Ndio maana tuna kina maalbino.
You are important.
Wewe ni wa muhimu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, let me tell you, we have seen God.
Wengi wetu tumemwona Mungu.
I don't know about you, but I have seen God.
Sijui kuhusu wewe, lakini mimi nimemwona Mungu.
You saw him.
Nimemwona.
Are you sure?
Kwa kifupi, je, umewahi kumwona Mungu?
Have you seen God before? Huh? Yeah. Okay.
Sawa.
You've not seen God.
Hujamuona Mungu?
Okay, I have seen God.
Mimi nimemwona.
Let me tell you the truth about God.
Ngoja nikwambie ukweli kuhusu Mungu.
You can never see him
Huwezi ukamuona kwa macho haya,
with his eyes. Because he's a spirit.
kwa sababu ni roho.
He doesn't have this body.
Hana huu mwili tulionao.
So you can't see him from this body.
Kwa hiyo huwezi kumuona kwa mwili huu.
And if you're waiting to see him from this body,
Na kama unangojea kumuona kimwili,
then he will enter somebody.
ataingia kwa mtu Na atakuja kwako.
And he And when you recognize
Na ukigundua
that God is inside this man,
kwamba Mungu yuko ndani ya huyu mtu aliyenijia, then utakuwa umemwona Mungu.
you have seen God. Hello?
Hello.
The Bible says, ye are gods
Biblia inasema nyinyi ni miungu ambao ni watoto wa Mungu.
that are children of God. I want us to celebrate the representative of God in this house.
Nataka tumshangilie Bwana kwa ajili ya mwakilishi wa Mungu kwenye. Ukimwona malaika utakimbia.
No angel look like this.
Hakuna malaika anafanana hivi.
No angel look like this.
Hakuna anayefanana hivi kwenye kiganja chako na unatembea kwenye hicho kiganja chako.
And you are walking on the earth. So if you see an angel that looks like this,
Kwa hiyo ukimwona malaika anayefanana hivi,
the one that is in the American film,
ambayo wako kwenye picha za Kimarekani zile, wale wana mabawa mawili, huo ni uongo.
that has two wings, is a lie. No angel has two wings.
Hakuna malaika na mabawa mawili.
Only angel have four wings in the Bible.
Malaika wana mabawa manne kwenye Biblia,
And some of them have four faces.
na kuna wengine wana sura nne.
If you see them, they look like this.
Ukiwaona wanafanana kama mnyama wa ajabu,
They don't have shape.
hawana umbo.
But what came to Mary
Lakini kilichokuja kwa Mariamu,
and said, "Hey, Mary,
akamwambia, Mariamu,
blessed art thou
umebarikiwa wewe katika wanawake wengine wote.
among the women." So you thought he was coming from heaven?
Ulidhani yule alitokea mbinguni?
A servant of God.
Mtumishi wa Mungu
An angel of God.
ni malaika wa Mungu.
A servant of God.
Mtumishi wa Mungu.
Hello?
Halo?
The Bible says, Abraham sat down
Biblia inasema Ibrahimu alikuwa amekaa,
and then they were. Angels, he said, "Come."
akasema njooni,
He washed their legs.
akaosha miguu yao,
He went to the backyard
akaenda kwenye ua wa nyuma, akachukua mbuzi akang'oa, wakala pamoja na wale malaika.
and took a goat and killed it. And they ate it together. Did they eat goat in heaven?
Sasa mbinguni wanakula mbuzi kweli?
Have you asked your question?
Umewahi kujiuliza hili swali?
How can an angel eat pepper soup?
Hivi malaika anakunywaje supu ya pilipili?
Hallelujah.
Haleluya!
The Bible says, he that received a prophet
Biblia inasema anayepokea nabii kwa jina la nabii atapokea thawabu ya nabii.
in the name of prophets will receive the reward of a prophet. Celebrate the God we see.
Mshangilie Bwana kwa ajili ya Bwana aliye ndani yake.
I want to celebrate the man of God for opening his door for me.
Nataka nimshukuru Mungu kwa mtumishi wa Mungu kufungua njia kwa ajili yangu.
You know what it takes for a man of God to give his pulpit?
Najua inamaanisha nini mtumishi wa Mungu anapokuachia madhabahu.
I am a pastor, you know.
Mimi ni mchungaji, najua.
You don't climb my pulpit anyhow.
Huwezi kupanda madhabahu yako tu hivi.
I must check you.
Lazima nikuchunguze na nijue umetumwa na Mungu.
And I know you are sent from God. Because there are people that the devil has sent to destroy churches.
Kwa sababu ya Mungu.
The men of God deserve celebration.
Watumishi wa Mungu wanahitaji.
Celebrate my prophet Sunday.
Shangilia tena Bwana kwa ajili yake tena. Mungu anasema nitaenda mbali kimaisha.
Remove your suits. Hear this.
Nimeambiwa nivae nini?
I declare upon you
Natamka juu yako
unusual increase
kwa ongezeko lisilokuwa la kawaida katika kila unachokifanya.
in everything you do. I speak power
Ninatamka nguvu na neema.
here.
Ni kwa sababu yako nimesimama leo hapa na nimekutana na askofu
And I met Bishop. I pass on to you. I pass on to you the mantle of unlimited prosperity
ambaye ni mchungaji kwako. Ninatamka juu yako neema ya kubeba mafanikio yasiyokuwa na ukomo katika jina la Yesu.
in Jesus' name. So sit down.
Naweza kuketi.
Mungu mkuu.
Yesu yule unayemjua, Bwana na Mwokozi wako, hapungukiwi chochote.
your Lord and Savior, he lacked nothing. He lived in affluence.
Petro akarudi duniani, akaenda kuvua samaki tena, akaenda kuvua samaki tena.
To go and be catching fish. Catching fish. The fish of tilapia.
Samaki aina ya tilapia,
Like the one that he gave me yesterday.
kama yule sato tuliyekula jana.
Peter was catching tilapia.
Petro alikuwa anavua au sato,
And all through the night,
na usiku wote hawakupata samaki.
they caught nothing. Peter was a professional.
Petro alikuwa mvuvi aliyebobea,
A professional.
mbobezi
At the right time,
katika wakati mwafaka.
went to look for fish.
Walipoenda kutafuta samaki,
Because research says that water is a transparent lake.
kwa sababu utafiti unasema yale maji yanaonekana, unaona ndani.
So you don't fish there in the day.
Kwa hiyo huwezi kwenda kuvua mchana, kwa sababu ukivua mchana wale samaki watakuona, watakukimbia mvuvi.
Because if you fish in the day, the fishes will see you and run away. So in that lake, they only fish in the night.
Kwa hiyo kwenye lile ziwa wanavuaga usiku tu.
So Peter went there in the night.
Petro akaenda usiku kuvua.
The right man
Mtu sahihi akiwa mahali sahihi katika wakati sahihi.
in the right place at the right time, but no results,
Mtu sahihi alikuwa mahali sahihi, lakini hakukuwa na matokeo, hakukuwa na ongezeko.
no increase. You may be the right man and you are in the right place and they're doing the right thing at the right time, but there is nothing happening in your life.
Unaweza kuwa ni mtu sahihi na uko mahali sahihi na unafanya kitu sahihi katika wakati sahihi kabisa, na hakuna kitu kinatokea maishani mwako.
That was the case of Peter.
Hiyo ndio ilikuwa issue ya Petro.
He was the right man in the right place, doing the right thing at the right time, but there is nothing.
Alikuwa mtu sahihi, mahali sahihi, alikuwa anafanya jambo sahihi kwa wakati sahihi, lakini hakupata kitu.
Is that your situation?
Je, hiyo ni hali unayopitia?
This is your job.
Kazi yako ni hii.
You go there at the right time.
La, umeenda kazini kwa muda mwafaka, wateja hawaji, mikataba haiji, biashara haiendelei, hakuna mtu anakupigia simu, unapeleka matangazo, unajitangaza, lakini hakuna mtu anakuita, hakuna mtu anakutafuta,
Customers are not coming. Contracts are not coming. Business is not moving. No one is calling you. You put out the adverts. You put out the publicity. But nobody is calling you. Nobody is looking for you. And your business is standing.
na biashara yako inasimama.
That was the case of Peter.
Hiyo ndio ilikuwa kesi ya Petro.
All through the night, they got nothing.
Usiku kucha hawakupata kitu, hakuna kitu kinatokea.
Nothing was happening. And in the morning, they knew it was over.
Asubuhi yake walidhani imeisha,
They began to fold their nets.
wakaanza kukunja nyavu zao.
Are you folding your nets?
Je, unakunja nyavu zako?
Are you tired of that business?
Labda umechoka hiyo biashara, labda umechoka hiyo kampuni, labda umechoka hiyo huduma, kwa sababu tangu umeanza hakuna kinachotokea maishani mwako, hakuna ongezeko.
Are you tired of that company? Are you tired of that ministry? Because since you were doing it, nothing is happening in your life. There is no increase. But Jesus came in the morning.
Lakini Yesu akaja asubuhi, asubuhi
In the morning, in the wrong time,
kwa katika muda usio sahihi, kwa mujibu wa mwanadamu, lakini ulikuwa muda sahihi kwa mujibu wa Mungu, kwa sababu Mungu ana muda sahihi.
according to man, but in the right time, according to God, because God has a time. God's time is the best.
Muda wa Mungu ndio muda sahihi, sio muda wako, ni muda wa Mungu.
It is not your time. It is the time of God. And Jesus came and said to Peter, borrow me your boats.
Yesu akaja akamwambia Petro, niazime boti yako,
Borrow me your boats.
niazime boti yako au mashua yako.
That was a test.
Hiyo ilikuwa ni jaribu.
He did not know that Jesus was coming to increase him.
Hakujua kwamba Yesu alikuwa amekuja kwa ajili ya kumuongeza.
He thought Jesus was coming to add to his problem.
Alidhani Yesu anakuja kuongezea tatizo alilokuwa nalo.
Jesus borrowed the boats and preached with the boats.
Yesu akazima ile boti, akahubiri kwa kutumia ile boti.
Jesus want to borrow your business
Yesu anataka azime biashara yako, ahubiri na biashara yako.
and preach with your business. You want to borrow your company and preach with your company.
Anataka azime kampuni yako, ahubiri na hiyo kampuni yako.
You want to
Kwa macho ya mbobezi akamwambia
He said to him, he said, in this place, we fish in the night, and this night we went all around.
hapa tunavuaga usiku, na usiku uliopita tulikesha, hakukuwa na samaki,
There was no fish. He said that because you said it,
lakini kwa kuwa umesema,
because you said it, I will throw the net.
kwa kuwa umesema nitazishusha nyavu.
And when he threw the net, the catch was heavy.
Na aliposhusha nyavu wakapata samaki wengi mno,
They needed another boat
wakahitaji boti nyingine iwasaidie.
to carry the catch. Somebody in Shekinah, Jesus is here now.
Mtu mmoja hapa Shekina, Yesu yuko hapa leo, anakuambia uko katika mwaka wa ongezeko, uko kwenye majira ya ongezeko, uko katika mpito wa ongezeko, ni uko katika siku ya kuongezeka.
He's telling you, you are in the year of increase. You are in the season of increase. You are in the month of increase. You are in the day of increase. It doesn't matter how many years you suffer.
Haijalishi umeteseka miaka mingapi,
It doesn't matter how many years you suffer.
haijalishi miaka mingapi umeteseka, kinachojalisha ni Yesu anapokuja mambo yanabadilika.
What matters is this. When Jesus comes, the situation will change. It's not the years you suffer.
Sio ile miaka uliyoteseka, sio kile walichokutendea,
It's not what they have done to you. It's not what is happening to your business.
sio swala, sio kinachotokea kwenye biashara yako.
You just need one day for Jesus to visit.
Unahitaji siku moja tu kwa Yesu kukutembelea, na akikutembelea, Mungu ameniambia nikwambie, ni mwaka wenu wa kuongezeka.
And when he visits, the Lord said I should tell you, it is your year of increase. It's your year of increase.
Ni mwaka wenu wa kuongezeka, mwaka wa kuongezeka.
It's your year of increase. The Lord will increase you.
Mungu atakuongeza kwenye nyumba, atakuongeza kwenye kazi, atakuongeza kwenye biashara, utaongezeka.
In the house, He will increase you. Job, He will increase you. In the business, He will increase you. When you go out, He will increase you.
Utakapotoka utaongezeka, ukirudi ndani utaongezeka, ukiwa ndani ya nyumba yako atakuongeza, popote utaongezeka, ukiwa kanisani utaongezeka.
When you are coming back home, He will increase you. When you are in the house, He will increase you. When you are outside, He will increase you. When you are in the church, He will increase you. You serve a living God.
Unamtumikia Mungu aliye hai,
He is living.
anaishi, hajafa.
He is not dead. Hello?
Hello,
Do you believe that?
je, unaamini hiyo?
The grave is empty.
Lile kaburi lake liko wazi.
The cross is empty.
Msalabani pako wazi.
Anywhere you see a cross and then Jesus is hanging on it,
Kokote unapoona msalaba na Yesu amening'inia kwenye huo msalaba, ni makosa.
it's wrong. There's no cross.
Hakuna msalaba,
It's crucifix. Crucifix.
hakuna kusulubiwa,
Jesus is no longer on the cross, and Jesus is no longer in the grave.
na Yesu hayuko kaburini tena.
He gave his life on the cross.
Alitoa maisha yake akawekwa, akachukua tena maisha yake, na lile kaburi lake liko wazi.
He was put in the tomb. He took back his life. He walked out of the tomb. Anyone that puts Jesus back on the cross
Anayemrudisha Yesu msalabani yuko kinyume na Injili.
is against the gospel. And that's why Christianity has lost its power.
Ndio maana Ukristo umepoteza nguvu yake,
You are not shouting in Jesus' name, nothing is happening. He reduces.
kwa sababu ile serikali ya Rumi imepunguza nguvu.
He's alive.
Yuko hai, hayuko msalabani ila kifo chake, lakini kwenda kaburini na kaburi likamwachia.
He's not on the cross. Cross. But the cross does not have him. To the grave. And the grave released him. Hallelujah.
Haleluya!
Anything that is living,
Chochote kinachoishi,
the first sign is it grows.
ishara ya kwanza ni kukua.
Are we together?
Tuko pamoja?
Hello?
Hello?
Anything that is alive
Chochote kilicho hai
grows.
huwa kinakuwa.
In biology, there is what we call living thing.
Katika biolojia kuna kitu tunaita viumbe hai.
The first characteristic of a living thing
Sifa ya kwanza ya kiumbe hai ni kukua, iwe ni mti, mmea au awe mnyama.
is growth. Whether it's a plant or it's animal, it grows.
Sifa ya kwanza ni kukua.
When you were born, you were not like this.
Ulipozaliwa haukuwa hivyo ulivyo,
You were a baby.
ulikuwa mtoto.
Years back,
Nilipokuja miaka kadhaa iliyopita,
that's my little daughter that you saw there.
huyu mtoto wa Pastor Daniel
She was the little girl who was sitting on my lap.
alikuwa ni mtoto mdogo wa kubebwa mapajani kwangu.
Am I correct?
Niko sahihi jamani? Anamzungumzia Daisa.
Sitting on my leg here.
Alikuwa anabebwa miguuni kwangu hapa.
Today, she was in the choir.
Leo alikuwa hapa kwenye kwaya ya watoto.
Before you know,
Kabla hujastukia, siku moja atakuja humu na atamwambia Pastor Daniel,
one day, she will come to the house. I told Pastor Daniel, this is the person I want to marry.
huyu ndio mtu nataka niolewe naye. I'm ready.
And Pastor Daniel will be calculating
Na Pastor Daniel atakuwa anapiga mahesabu ya mahari.
the bride price. Hallelujah.
Hallelujah.
You know, I feel bad I don't have a girl daughter.
Unajua najisikia vibaya sina binti wa kike.
But I have boys.
Nina wanaume.
So I adopted girls.
Kwa hiyo nimechukua watoto wa kike kuwalea.
I adopted girls.
Nimewachukua.
I have children who are girls.
Nina watoto ambao ni wa kike.
And then now, the girls I adopted, they are even big.
Na wale niliowachukua ni wakubwa.
About 3 of them, they are married already.
Kama watatu hivi wameshaolewa tayari.
Some of them work with me in the office.
Wengine wanafanya kazi na mimi ofisini.
Some of them, they are married to another pastor.
Wengine wameolewa na mchungaji mwingine.
Well, I adopted them when they were about 9, 10 years.
Niliwachukua wakiwa na miaka kama 9, 10 na wakaishi na mimi.
And then they lived with me. Hallelujah.
Haleluya.
So about 2 years ago,
Kwa hiyo kama miaka 2 iliyopita, yule ninayempenda sana
the one I loved the most wanted to get married.
alitaka kuolewa.
It was not easy.
Haikuwa rahisi.
Hallelujah.
Haleluya.
And you know the person I want to marry?
Na unajua mtu aliyetaka kuolewa naye ni mtu aliyekuwa kwenye itifaki ya watu wangu,
My protocol. Who carries my Bible in the church?
anayenibebeaga Biblia kuingia kanisani, ambaye ni mwanangu kanisani,
Who is my son in the church? I want to marry my daughter in the house.
anataka kumuoa binti yangu nyumbani,
Because this is my daughter, I love her so much.
kwa sababu huyo binti yangu nampenda sana,
She lost her father and mother.
anampenda baba yake na mama yake, na alipoteza baba na mama yake, nikamchukua nikampeleka shule, aka graduate.
And I took her. And I sent her to school. She graduated. She's the head of the ushers in our church.
Yeye ndio shemasi kiongozi kanisani,
She's very beautiful.
mzuri sana,
And then I always calculate
na huwa anapiga hesabu
the day she will marry.
siku atakayoolewa.
The person has to buy me the biggest SUV.
Huyo mtu anatakiwa anunulie mimi gari matata.
So I used to tell them,
Huwa nilikuwa nikiwaambia,
if any man you are coming to meet me concerning this man,
yeyote utakayekuja mwanaume kuzungumza na mimi kuhusu huyu mwanangu, usiniletee champagne.
don't bring me champagne. When you are coming,
Ukiwa unakuja, unachokileta lazima kiwe na matairi manne.
what you are bringing must have 4 wheels. 4 wheels.
Matairi manne.
And you park it outside,
Na upaki hapo nje
well decorated.
na imepambwa vizuri, alafu ndio uje ndani, ndio tuanze kuongea sasa.
And then you come in. Then we can start talking. But the day my daughter will marry,
Lakini siku binti yangu akiolewa,
my daughter told the husband to be,
siku alipoolewa alimwambia yule mume mtarajiwa, akasema unamwona huyu baba?
he said, my father said, whatever you are bringing must have 4 wheels, 4 legs.
Alisema chochote unachokileta kiwe na miguu minne.
He said, don't worry, it's my father.
Usijali, ni baba yangu.
You don't have money to buy SUV.
Una hela ya kununua hiyo gari,
Buy goats. Buy goats.
lakini nunua mbuzi.
Hallelujah.
Haleluya.
So I woke up in the morning.
Nikaamka asubuhi
I saw goats parked, well parked
nikaona mbuzi amepakiwa pale vizuri mbele ya nyumba yangu.
in front of my house. I said, what?
Nikasema nini hiki?
What brought me a goat?
Nani kaniletea mbuzi?
And then the guy entered.
Na yule muoaji akaingia.
Nimekuja nikuone, niongee na wewe
To talk to you about Bumi. Her name is Bumi.
kuhusu Bumi, ndio jina lake binti yake.
I said, have you parked the car?
Nikamwambia, je, umepaki hiyo gari hapo nje?
And my daughter was there.
Na binti yako alikuwa pale.
Yeah, he has parked it. He has parked it.
Akasema ndio, amepaki.
I look outside.
Nikaangalia nje.
I said, it's a goat I'm seeing here.
Nikasema bwana, naona mbuzi jamani.
He said that he did not specify.
Akasema baba, hukunyoosha maelezo.
He said the thing must be four-wheel drive.
Ulisema chochote kitakachokuja kiwe na miguu minne.
This one too is four-wheel drive.
Ndio maana ile mbuzi yuko mbele yako.
I just started laughing.
Nikaanza kucheka.
I didn't know what to say again.
Sikujua niseme nini tena.
And I look at the boy, he's a boy who has been serving me in the church.
Nikamwangalia kijana ambaye amekuwa anatumika chini yangu vizuri.
I can't say no.
Siwezi kusema hapana.
That's how the boy married my daughter.
Na ndio hivyo binti yangu aliolewa.
So we don't know. Maybe here, I don't know whether it is private jet
Sasa sijui labda kutahitajika ndege binafsi.
they will bring for Pastor Daniel.
Watamletea Pastor Daniel.
Because the child is growing.
Kwa sababu mtoto anakuwa, atakuwa anapiga hesabu ya mahari.
Calculating the bride price. When your child is a boy,
Mtoto wako akiwa wa kiume, wewe ndio unaenda kulipa.
you are the one that go to pay. It's not easy to raise boys, man.
Sio rahisi kukuza watoto wa kiume.
Hallelujah.
Haleluya.
Yesterday, two of them called me on the video.
Jana wale watoto wangu wawili walinipigia video call.
They say, when you are coming, buy this, buy this, buy this, buy this, buy this.
Wakaniambia unapokuja baba, nunua hiki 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 hiki.
And then when I come, they will not even have my time.
Na nitakapokuja wala sio kwamba watakaa na mimi hivi.
They will go and meet their mom.
Wataenda kukutana na mama yao.
It's only girl child
Ni mtoto wa kike peke yake ambaye huwa ana muda kwa ajili ya baba yake.
who have the time for the father. I'm jealous of Pastor Daniel.
Kama yule binti wa Pastor Daniel.
Hallelujah.
Hallelujah.
What am I trying to say?
Namuonea wivu Pastor Daniel.
Anything that is alive
Chochote kilicho hai ndio nataka kusema lazima kikue.
grows. Grows.
Kinakuwa.
Anything that is alive grows.
Chochote kilicho hai kinakuwa, kinaongezeka, kinaongezeka, kinaongezeka.
It increases. It increases. It increases. Are you getting what I'm saying now?
Unasikia ninachosema?
You are not like this 5 years ago.
Haukuwa hivi miaka 5 iliyopita.
You were smaller.
Ulikuwa mdogo kidogo.
10 years ago, you were smaller.
Miaka 10 nyuma ulikuwa mdogo zaidi.
20 years ago, you were smaller.
Miaka 20 nyuma ulikuwa mdogo zaidi.
30 years ago, you were smaller.
Miaka 30 nyuma ulikuwa mdogo kabisa.
40 years ago, you were smaller.
Labda miaka 40 nyuma ulikuwa mdogo.
But now you grow because you are alive.
Lakini sasa umekuwa kwa sababu uko hai.
Anything that is not increasing
Chochote kisichoongezeka ni dalili kwamba kimekufa.
is a sign that it is dead. If your business is not increasing,
Kama biashara yako haiongezeki, uwe makini, unaweza ikafa.
be careful, it must have died. If your ministry is not increasing, it may have died.
Kama huduma yako haiongezeki, inaweza kufa.
Anything alive has to increase.
Chochote kilicho hai lazima kiongezeke.
So check your life.
Angalia maisha yako.
Is your business increasing?
Biashara yako je, inaongezeka?
Is your finances increasing?
Je, pesa yako inaongezeka?
Can I tell you something about money?
Ngoja nikwambie kitu kuhusu pesa.
Money is not this paper.
Pesa sio haya makaratasi.
Money is not this paper.
Sio haya makaratasi.
Money.
Pesa.
Okay. I took only our own.
Mimi nimechukua hela ya Kameruni hapa.
All right. This is our 10,000.
Hii ni 10,000 yetu.
It's 40,000. Your money.
Ni kama 40,000 yenu pesa za hapa.
No, this thing you're looking at
Hiki kitu tunachokitazama hapa sio hiyo karatasi.
is not this paper. Are you getting what I'm saying now?
Si unanielewa?
It's not this paper.
Sio hiyo karatasi.
Hello?
Hello?
This is not what? The money.
Hii sio hiyo pesa.
It is the power
Swala ni ile nguvu iliyoko ndani ya hii karatasi.
inside this that is the money.
Hiyo ndio pesa.
Look at it very well.
Iangalie vizuri karatasi.
Hello? Look at it very well.
Hello? Iangalie vizuri.
It's like this.
Iko kama hivi unavyoiona.
Karatasi.
Huh? Even if I make like this,
Hata nikikunja
it is still money.
bado ni pesa.
Even if it falls, I mash it, it is still money.
Hata kama ikidondoka, nikikanyaga bado ni pesa.
When I take it up,
Nikikokota, nikaifungua fungua bado ni pesa.
when I open it, it is still money. I have destroyed the paper, but the power is inside.
Nimeiharibu karatasi, lakini kuna nguvu ndani yake.
So some people have the paper,
Kuna watu mna karatasi, hamna hiyo nguvu.
they don't have the power. If you have the paper, if you don't have the power,
Ukiwa na karatasi na una nguvu,
you will not know what you have done with it.
utajua umefanya nini na hiyo pesa.
If they give you 1 million shillings,
Hata wakupe milioni 1,
if you don't have it in the spirit,
kama hauna hiyo hela ndani ya roho yako, utakuwa na makaratasi,
you only have the papers. You will not know what to do with it.
hautajua cha kufanya na hayo makaratasi.
But this is not to be rich.
Hapana, kuwa na pesa hivi sio utajiri.
It is power.
Utajiri ni nguvu.
If you have this without having power, it's a waste of time.
Ukiwa na hii bila kuwa na nguvu, unapoteza muda, itakuwa haina maana.
It will be a waste. Sickness will come and take it away.
Magonjwa yatakuja, yataichukua pesa.
Problems will come, take it away.
Matatizo yatakuja, yatachukua hiyo pesa.
We have seen people in the church, they share testimonies of big contracts,
Tumeona watu kanisani wanatupa shuhuda ya mikataba mikubwa, mishahara mikubwa, lakini hatuoni matunda kwenye maisha yao,
big salaries, but we cannot see the fruit in their life. Because it is not by the amount of the money,
kwa sababu swala sio kiasi cha pesa, ni nguvu inayosukuma hicho kiasi.
it is the power that is backing it. The Bible says in Deuteronomy
Biblia inasema kwenye Kumbukumbu la Torati 8:18
chapter 8 verse 18 that thou shalt remember the Lord thy God,
ya kuwa utamkumbuka Bwana Muumba wako,
for it is he that gave power to make wealth.
kwa sababu ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Thou shalt remember the Lord thy God, it is he that gave power to make wealth.
Utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa sababu ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri.
Hear me, church.
Nisikilize kanisa, Mungu anayo nguvu kwa ajili ya ongezeko lako, na hii pesa ndio kitu Mungu alichonituma niachilie maishani mwako nguvu ya kuongezeka, nguvu ya kupata pesa, nguvu ya kupanuka, nguvu ya kukua,
God has power for your increase. And this morning, that is what God sent me to release upon your life. Power to increase. Power to make wealth. Power to expand. Power to grow. Power to grow.
nguvu ya kukua.
Power will question you.
Maisha yatakupa maswali,
Life will question you.
maisha yatakupa maswali,
Life will question you.
maisha yatakupa.
I used to tell people,
Huwa nawaambia watu, swala sio unachovaa, kama sio level yako
it's not by what you wear. If it is not your level, you will not be able to buy the next one.
hautaweza kununua inayofuatia.
Are you understanding me?
Si unanielewa?
You will not be able to buy the next one.
Hautaweza kununua inayofuata.
And then normally, we buy iPhone every year.
Na kikawaida huwa tunanunua iPhone, toleo jipya tunanunua.
So if it is not your level,
Utatumia hiyo iliyopita kwa miaka 5 hivi,
for 5 years, your level will come and meet you there.
level yako itakukuta hapo,
Are you understanding me?
hatua yako itakukuta hapo.
If you are not yet at the level to use a car,
Kama hauko katika hatua ya kumiliki gari,
sometimes you will park the car, no money for fuel.
kuna saa utapaki hiyo gari kwa sababu huna mafuta.
So it is not to be excited when you get a car.
Kwa hiyo swala sio kufurahia ukipata gari.
Can you maintain it?
Je, unaweza kulitunza?
It is more expensive to have a car
Ni gharama kubwa kulimiliki
than not to have a car.
kuliko kutokuwa nalo.
You think that when you have a car, you will not be paying transport again.
Unadhani ukiwa na gari labda utakuwa ulipi nauli tena?
It's a lie.
Ni uongo.
You will pay fuel now.
Utalipa mafuta, utabadilisha oil, utaifanyia service, gari itaharibika, utatengeneza.
You will change oil. You will service car. Car will have a problem. You will fix it. Then you will realize it is more expensive to run a car than to use Uber.
Ndio utakapogundua ni gharama zaidi kuendesha gari kuliko kutumia Uber.
That is life.
Hayo ndio maisha.
Power!
Nguvu.
Do you have the power?
Ukiwa na nguvu, ukiwa na nguvu.
If you don't have the power, it's a waste of time.
Kama hauna nguvu unapoteza muda.
It's a waste of time.
Unapoteza muda.
Hello?
Hello?
When we just started our ministry,
Tulipoanza huduma yetu, kuna wakati ningeenda na Mke wangu
there are times I go with my wife to go and visit some big men,
kwenda kuwatembelea watu wakuu,
and they give us some food,
wanatupa chakula.
I will tell my wife, don't eat it.
Naambia mke wangu, usile hicho chakula, usile hicho chakula eh.
Don't eat it.
Unasema vipi bwana wewe, mbona chakula kizuri?
It's a nice food. I said, don't eat it.
Naambia usile.
After, she will obey me.
Baadaye atatii.
When we get to the road,
Tukitoka tukaenda barabarani, ataniuliza, kwa nini ulinifanya nisile bwana?
she will ask me, why did you make me not to eat? I will say, because it's not our level.
Nikamwambia kwa sababu hatujafikia hiyo level.
If we eat it today, where are we going to get it tomorrow?
Tukila leo hicho chakula,
Because if you eat it,
kwa sababu ukila utapata njaa ya hicho chakula hicho chote na kesho.
you will be hungry of it tomorrow. Now you will use all your salary
Sasa utatumia mshahara wako wote ukutengeneza hicho chakula unachotaka.
to make the food. It's not your level.
Sio level yako.
Leave it.
Kiasi.
In my local language, they say, don't smell what you will not eat.
Kwenye lugha yetu ya asili wanasema usinuse kile ambacho hutakila.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, I know young men,
Najua vijana wanapenda kuendesha gari,
they want to drive car. They are looking for the car of their brother.
wanataka
The car of their brother.
kama gari ya kaka yake, gari ya dada yake, gari ya wazazi wake.
The car of their sister. The car of their parents. To drive. You are wasting time.
Unapoteza muda.
You will never know the joy of driving a car
Hutajua furaha ya kuendesha gari mpaka iwe gari yako.
until it is your car. When it is your car, you drive.
Ukiendesha una amani.
You have peace. Hallelujah.
Hallelujah.
Yeah, I brought him here on time.
Siku ile Kevin alileta hapa.
Yeah. Where's Kevin? Kevin was driving the car.
Yuko wapi Kevin? Ukiangalia Kevin alikuwa anaendesha ile gari,
Oh, Jesus. If I was running with my leg,
labda ningekuwa nikikimbia kwa mbio, ningekimbia kuliko spidi aliyokuwa anaendesha Kevin.
I will run faster than the car. He was just going small, small.
Alikuwa anaenda kidogo kidogo.
When a car is coming in front, he stops far.
Gari ikiwa inakuja kule anasimama mbali.
In my heart, I was saying in my heart,
Moyoni mwangu nilikuwa nasema, jamaa, shida ya huyu kijana ni nini?
what is wrong with this boy? We are late for church.
Tunachelewa kanisani.
This is road.
Hii ni barabara.
Drive this car, man.
Endesha gari bwana.
Then I remember, it's Pastor Daniel's car.
Nikakumbuka ni gari ya Pastor Dani.
It's Pastor Daniel's car.
Ni gari ya Pastor Daniel.
When Kevin has his own car,
Siku Kevin akiwa na gari yake mwenyewe, ataendesha barabarani.
he will drive. Kelvin, may God give you a car.
Kevin, Mungu na akupe gari kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Power to increase.
Nguvu ya ongezeko.
Power to increase.
Nguvu ya ongezeko.
Something has to happen
Juu jambo lazima likutokee
from the place of the Spirit.
kutoka katika rohoni,
Your capacity increase.
na uwezo wako utaongezeka.
When your capacity increase, then you can get it.
Uwezo wako ukiongezeka, utaweza kupata unachotaka.
Have you wondered why your business is just about 20 million?
Umewahi kujiuliza kwa nini biashara yako ni ya milioni 20?
Hello?
Kadhaa iliyopita.
Some years ago,
Miaka kadhaa iliyopita, hakuna mtu tajiri humu kanisani.
I look, I was preaching that Sunday.
Nikaa naangalia naangalia, kuna ubiri hiyo Jumapili.
I said, there's nobody in this church
Nikasema hakuna mtu humu kanisani anayeweza kwenda sokoni
who can go to the market and buy me a car.
na aninunulie gari.
I said, that is poverty.
Nikasema huo ni umaskini.
At least there should be one person.
Sorry.
There should be one person.
Nikasema lazima awepo hata mtu mmoja humu.
I said, so God, there is nobody in this church who is rich enough to buy me one car.
Nikasema yaani Mungu humu kanisani hamna hata mtu tajiri hata mmoja kuninunulia gari.
And God was silent.
Na Mungu akawa kimya.
So I went to the mountain to pray.
Nikaenda mlimani kuomba.
Then God called me and said, sit down.
Mungu akaniita akaniambia kaa.
He said,
Akaniambia
you talk that there is nobody in the church
ulisema kwamba hakuna mtu kanisani
who can buy you a car,
anayeweza kukununulia wewe gari,
who can give you a land.
anayeweza kukupa ardhi.
So that is your capacity.
Akasema huo ni uwezo wako, ndio level yako.
That is your level. Do you want people that can buy you car?
Akasema unahitaji watu wanaweza kununulia gari, ongeza nguvu yako.
Increase your power. God, what do I have to do?
Mungu, nikamwambia nitakiwa nifanye nini?
He told me, go to your father.
Akaniambia nenda kwa baba yako, Mwambie akuombee.
And when he finished praying for you, bless him.
Akimaliza kuombea, mbariki.
And I took tickets.
Nikachukua tiketi nikaenda Lagos.
I flew to Lagos. My father, my pastor, my spiritual father.
Nikaenda kwa baba yangu wa kiroho, mchungaji wangu.
When I got there, I said, pray for me.
Nilipofika nikamwambia niombee baba.
And the first word that came out of his mouth,
Na neno la kwanza lilotoka kinywani mwake
he said, I increase your capacity.
akasema, naongeza uwezo wako, naongeza nguvu yako,
I increase your power. May people submit wealth
watu na wakuletee mali kwenye miguu yako.
at your feet. That prayer was 1 minute.
Hiyo maombi yalikuwa ya dakika moja.
So you can imagine I took the flight about $800
Kumbuka nimechukua tiketi ya ndege kama dola 800 hivi kwenda kupokea maombi ya dakika moja.
to go and receive prayer of 1 minute. It was a Saturday.
Ilikuwa Jumamosi.
And I preached on Sunday in the church, and I flew back to Cameroon.
Nikahubiri Jumapili kwenye kanisa lake na nikapanda ndege kurudi Kamerun.
It's about $800 or $900 if you change the money that I used to buy the ticket.
Ni kama dola 800 900, kama milioni 2.
From that day, capacity increased.
Kuanzia siku hiyo uwezo ukaongezeka.
Hallelujah.
Haleluya.
The car that my wife is driving now,
Gari anayoendesha mke wangu sasa,
the one that she's driving, it was in October.
anayoendesha ilikuwa mwezi wa 10.
October.
Mwezi wa 10
I finished preaching in the church like this.
nilimaliza kuhubiri tu hivi kanisani, na kuna mtu akaniangalia
And then somebody looked at me. He said, this power is too much.
akasema, hii nguvu ni iko kubwa mno, sina sadaka.
I don't have offering. The offering I want to give, I don't have.
Sadaka ninayotaka kutoa sina hapa.
So this car is the offering.
Akasema hii gari nilionayo ndio sadaka, ndio gari anayoendesha mke wangu leo, ilikuwa ni sadaka.
The car that my wife is driving was an offering. From that day,
Kuanzia siku hiyo
people could stand up in the church
watu walikuwa wanaweza kusimama kanisani
and buy me anything.
na wakaninunulia chochote.
Capacity increase.
Nguvu ya ongezeko la uwezo.
It is not how beautiful you can preach.
Swala sio unaweza kuhubiri vizuri kiasi gani,
It's not how beautiful your business is.
sio swala sio biashara yako ni nzuri kiasi gani,
It's not how beautiful your company is.
sio kampuni yako ni nzuri kiasi gani.
You can get a good job, receive good salary, but we're not seeing the money.
Unaweza kuwa na kazi nzuri, mshahara mzuri, lakini hatuoni hiyo hela,
We're not seeing the money.
hatuoni hela kwa sababu nguvu haipo, nguvu haipo.
Because the power is not there. The power is not there. But today, at the level of your faith,
Lakini leo katika level ya imani yako utapokea hiyo nguvu.
you will receive that power. I say you will receive that power.
Nasema utapokea hiyo nguvu.
I say you will receive that power.
Nasema utapokea hiyo nguvu.
I say you will receive that power.
Nasema utapokea hiyo nguvu.
I say you will receive that power.
Nasema utapokea hiyo nguvu.
I say you will receive that power.
Utapokea hiyo nguvu.
I say you will receive that power.
Utapokea hiyo nguvu.
I have a very close friend.
Nina rafiki yangu wa karibu,
He ministers in our church every time.
huwa anahudumu kanisani kwetu mara nyingi,
He's a businessman who loves God.
ni mfanyabiashara, anampenda Mungu,
One of the biggest businessmen in our country.
ni miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa sana pale nchini kwetu.
He preaches in our church every month.
Huwa anahubiri kanisani kwetu kila mwezi.
He's close to me.
Ni mtu wa karibu kwangu.
Sometimes he comes to me
Wakati mwingine huwa anakuja ananipa zawadi, labda hiyo zawadi unakuta ni mamilioni, ananipa tu hela.
and give me gifts. The gift is in millions. He just dash me money. But I remember when I first know him,
Lakini nakumbuka mara ya kwanza nilipomfahamu
he gave me an envelope.
alinipa bahasha.
The envelope was, if I convert to your money,
Hiyo bahasha ilikuwa nikigeuza kwa pesa zenu ni kama 4,000, kama 4,000 yenu hapa.
it's 4,000. 4,000. How can a millionaire,
Inawezekanaje milionea, bilionea anakupa hela, anakupa 4,000?
a billionaire, want to give you money? He gave you 4,000. Hallelujah.
Hallelujah.
I shared this testimony here the last time my wife was here. I told you.
Mke wangu alipokuwepo hapa niliwaambia, nilipoanza huduma kuna mwanamke alikuja kuniona.
When I just started ministry, a woman came to meet me. That somebody was owing her money.
Kuna mtu alikuwa anamdai pesa, ilikuwa nyingi.
The money was much. Converter, it will be around 16 16 million.
Ni kama milioni 16 hela yenu ya Tanzania.
Your money.
Hela yenu.
And then she came and told me that this woman has been owing her this money about 2 to 3 years.
Akasema huyu mtu alikuwa amedai kama miaka 2 au 3.
And they said I should pray for her that this money be released.
Akaniambia nimuombee ili hiyo pesa ipate. Alikuwa anadai hiyo pesa, anataka hiyo pesa alipwe.
And I hear this voice in my spirit.
Nikasikia sauti ndani yangu.
God told me, say, pray.
Mungu akaniambia omba.
When God said pray, I knew God would answer.
Mungu aliponiambia omba, nikajua Mungu atajibu.
So I told the woman, go on 3 days.
Nikamwambia Mungu, yule mwanamke nenda kafunge siku 3.
Fasting. So I joined her for the last 2 days.
Nikaungana naye siku 2 za mwisho.
And we fasted.
Tukafunga.
And after about a few days, the other woman called
Baada ya siku chache, yule mwanamke anayedaiwa akapiga simu.
and said, I am sorry.
Akamwambia nisamehe.
Your money, I want to start giving you your money.
Nataka nianze kukulipa pesa yako.
So she brought half of the money, which is about 8 million.
Akaleta nusu ya ile pesa. Ni kama milioni 8 zenu.
And then brought it to this woman.
Akamletea huyu mama aliyeomba naye.
And this woman collected it and brought it before me.
Na akazichukua zile pesa. Akazileta kwangu.
Don't laugh. Oh.
Usicheke.
She brought this. I was saying it, my wife was here. My wife last year, I said this same story.
Mwaka jana nilitoa ushuhuda, mke wangu alikuwepo hapa.
Well, that time I was still in poverty.
Wakati huo nilipokuwa nafanya maombi nilikuwa bado maskini.
I see 8 million shillings.
Nikaona milioni 8 hapa mbele.
My head made.
Kichwa kikafanya
I began to speak in tongues.
Nikaanza kunena kwa lugha.
I knew at least
Nilijua angalau
the tithes.
kikumi.
The woman said, pray.
Yule mwanamke akasema ombea pesa hizi.
When I finished praying, she packed the money,
Nilipomaliza kuomba, akachukua hela zake
put in her bag,
akaweka kwenye begi kwa baba.
and said she wants to go and start a business with it,
Akaniambia anataka kwenda kuanzisha biashara na hiyo pesa.
and gave me an envelope.
Akanipa biashara.
I'm not lying. I said it here before my wife.
Sidanganyi. Niliwahi kusema hapa mbele ya mke wangu.
In the envelope, the money that was there was 1,000 francs.
Kwenye ile bahasha, pesa iliyokuwa mle ndani,
That is 4,000 your money.
hiyo hela ilikuwa ni franki 1000 ile ya Kamerun, sawa na 4,000 pesa yenu.
That was what was in the envelope.
Ndio pesa iliyokuwa kwenye bahasha aliyonipa.
I thought it was big money.
Nikadhani ni hela kubwa, nikaitunza.
I kept it. When I finished praying for people,
Nilipomaliza kuombea watu wote, nikafungua ile bahasha.
I opened it. Jesus.
Yes.
I told my assistant, interpreter,
Nikamwambia yule mtafsiri wangu, nikamwambia chukua hii hela, kwa sababu nikiitumia nitakuwa naitumia kwa umaskini.
I said, please take this money. Because if I spend this money, it will be spirit of poverty. I left it.
Nikaiacha.
After about 1 month, the woman came back.
Baada kama ya mwezi mmoja, akaja tena yule mwanamke, mtumishi wa Mungu, na tunaweza kuomba
Man of God, can we pray so that the remaining money can be paid?
ili hela iliyobakia ilipwe tena.
In my heart, I said, may God punish you.
Moyoni nikasema Mungu na akupige kwanza.
You are laughing at me.
Na nicheka.
Okay.
Sawa, nichekeni.
You are laughing at me.
Na nicheka.
May you not be in my position.
Mungu akusaidie usifike kwenye hiyo hatua nilikuwa nayo mimi.
The Bible says, when we bless you spiritually,
Biblia inasema tunapokubariki kiroho, utubariki kimwili.
you bless us materially. How can I work and I don't eat?
Na nawezaje kufanya kazi na si?
There is no man of God that will be happy.
Hakuna mtumishi wa Mungu atakuwa na furaha.
If you like, be gentle like Bishop.
Hata kama uwe mpole kama askofu, utajisikia vibaya.
You will feel bad. I know that this bishop is very gentle.
Mimi naona kama askofu ni mpole hivi.
This bishop is gentle.
Mimi namuona ni mpole.
He will not be angry. He will not be angry.
Sio mtu wa kukasirika.
He will not be angry.
Sio mtu wa kukasirika.
It's like Bishop Samedi of Rwanda.
Ni kama Askofu Samedi wa Rwanda.
Like those people,
Hao watu ni wapole fulani hivi.
they leave you.
Wanakuacha tu.
Me, I'm a businessman.
Mimi ni mfanya biashara bwana.
I pray for you.
Na kuombea, unafanikiwa, unanisahau, tutakutana.
You are prosper. You forget me. We meet. You must remember me.
Remember the Lord thy God.
Biblia inasema na utamkumbuka Muumba wako.
Paul said, if we bless you spiritually, you bless us materially.
Paulo alisema tukikubariki kiroho, utubariki kimwili.
Now you are calling to come and pray again.
Unaniita niombe tena.
I said, okay, I'll call you.
Nikamwambia sawa, nitakupigia.
It's about 10 years, more than 10 years, I've not called her now.
Imeshapita miaka 10 sikuwahi kumpigia tena yule mama.
That's not my business.
Nikamwambia hiyo sio kazi yangu.
You like judge me.
Nikamwambia sawa, hata ukinihukumu. Naombea na huyo mtu anabarikiwa, alafu nakusahau.
And the person receives blessing. He forgets you. Are you going to be happy?
Je, utafurahi?
Eh? Talk now.
Niambie, utafurahi?
I like you in this Tanzania. Eh?
Nawapenda hao wa Tanzania.
Okay. Oh.
Sawa eh?
Go and become pastor.
Nenda kama mchungaji.
You understand.
Utaelewa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes. You know, I was telling him yesterday,
Nilikuwa namwambia jana,
I'm a giver.
mimi ni mtoaji.
I give everything.
Natoa kila kitu.
I was sharing testimony with him.
Nilikuwa namshirikisha ushuhuda.
But I bought phone for all my singers.
Niliwanunulia simu waimbaji wangu wote wa kanisani. Nikawanunulia.
I gave cars to my pastors.
Nimewapa gari wachungaji wangu.
I don't believe there's something I cannot give.
Siamini kama kuna kitu siwezi kutoa.
I don't believe it.
Siamini.
I can give anything.
Naweza kutoa kila kitu.
Anything in this world.
Chochote hapa duniani.
Once I have it,
Aidha ninacho nitatoa.
I can give it. And I don't give something that I cannot use.
Na siwezi kutoa kitu ambacho sikitumii.
That's my life.
Hayo ndio maisha yangu.
But
Lakini
church members should not abuse you.
washirika hawatakiwi kunitumia vibaya.
I don't know if you abuse bishop here.
Sijui kama mmemtumia vibaya askofu hapa.
But if you do it, don't abuse.
Lakini usimtumie vibaya.
When a bishop fast and pray for you,
Askofu akikuombea akafunga, utapokea muujiza.
and you receive miracle, and God bless you, he increase you.
Mungu akakubariki na kukuongeza.
Come and increase him too.
Njoo muongeze na yeye.
Come and increase him.
Njoo muongeze.
Pay money into his account.
Weka hela kwenye akaunti yake.
Because for a man of God to declare that this is the year of increase,
Kwa sababu ili mtumishi wa Mungu atoe tamko kwamba huu ni mwaka wa ongezeko, analipa gharama mahali.
he's paying the price somewhere. He's paying the price somewhere.
Analipa gharama mahali.
So when you receive that blessing, don't go and run after your family alone.
Ukipokea hiyo baraka, usikimbilie tu kwenye familia yako.
Come to the bishop.
Njoo kwa askofu, mnunulie gari mpya, mpe nyumba mpya, ongeza akaunti yake ya benki,
Get him new cars. Get him new house. Increase his bank accounts. And then that blessing is multiplied.
na hiyo baraka zitazidishwa.
Because whatever you do for servant of God,
Chochote unachomfanyia mtumishi wa Mungu, Mungu ataongeza na kurejeshea maishani mwako.
God multiply and give back to your life. That is it.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Power to increase.
Nguvu ya ongezeko
Until the power come upon you,
ni mpaka nguvu iwe juu yako. Nguvu iwe juu yako.
increase is difficult.
Huwezi kuongezeka.
That is the power that came upon the bread.
Hiyo ndio nguvu iliyokuja juu ya ile mikate
That came upon the bread.
ambayo ilikuja juu ya ule mkate na wale samaki wawili.
And two fishes. In the lesson we were treating,
Ndio lile somo nilikuwa najifunza ambalo nitamalizia jioni.
which I'm going to finish in the evening. Jesus lifted up the bread
Yesu aliinua ile mikate na akashukuru.
and gave thanks. He lifted up the bread and gave thanks.
Aliinua mikate akashukuru.
He lifted up the bread and gave thanks.
Aliinua mikate akashukuru, na nguvu ikaja juu yake.
And power came upon it. And the moment they began to distribute it, he was increasing.
Walipoanza kugawa, yalikuwa yakiongezeka, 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 yakiongezeka.
He was increasing. He was increasing. He was increasing. He was increasing. The woman came to the prophets.
Yule mwanamke alikuja kwa nabii,
Prophets. My husband was your servant.
mume wangu alikuwa mtumishi wako,
And my husband died
na mume wangu alikufa akiwa anakutumikia,
as your servant. And the only thing that my husband left
na alichoniachia mume wangu ni madeni.
was a debt. You know the story?
Je, unajua hiyo hadithi ya kwenye Biblia?
And she came to me. Every time I read that story, I feel bad.
Na kila nikisoma ile story najisikia vibaya.
How can a man of God
Inawezekanaje mtumishi wa Mungu
die
I want to take the children
Wakachukua watoto wake, wakataka kuchukua watoto wake ili wawe watumwa.
for slave. The servant of God,
Mtumishi wa Mungu
who served the prophet,
aliyemtumika chini ya nabii, je, hakujua kwamba nabii yupo?
did he not know that the prophet is dead? But he died a poor man.
Lakini alikufa akiwa maskini.
So it is the wife that came now
Kwa hiyo mke wake ndio akaja sasa, akaja kwa askofu.
and met the bishop. And the bishop asked, what do you have in the house?
Askofu akauliza, una nini nyumbani kwako?
The woman said, I have nothing.
Yule mwanamke akasema sina chochote.
Tell the person who is cooking not to be distracting me with that nice smell of food.
Mwambie huyo anayepika asinivuruge na hiyo harufu ya chakula.
What do you have?
Una nini?
And the woman said, I have nothing.
Akasema yule mwanamke akasema sina chochote.
My friend, ask your neighbor about you.
Muulize jirani yako, rafiki yako.
Say, the man of God asked yesterday.
Mtumishi wa Mungu aliuliza jana, una nini?
Say, what do you have? He said, what do you have?
Una nini?
And the prophet said, and they said, I have only oil.
Akasema nina mafuta tu, ni chupa tu ndogo ya mafuta.
Only small jar of oil. And the prophet told her, go back to the house.
Nabii akamwambia, rudi nyumbani kwako, rudi nyumbani kwako, rudi nyumbani kwako, omba vyombo vingi, omba vyombo vingi, omba vyombo vingi,
Go back to the house. Go back to the house. Borrow more vessels. Borrow more vessels. Borrow more vessels. And then close the door and begin to pour the oil.
funga mlango na anza kumwaga yale mafuta.
Power came upon the oil.
Nguvu ikaja juu ya yale mafuta.
As she was pouring, it was not finished.
Alipokuwa akimimina, hayakuwa yalikuwa yaishi.
In as much as there is a bucket,
Maadamu tu kuna ndoo nyingine, mafuta yanatiririka mpaka vyombo vyote vikajaa na kunini, mafuta yakakoma.
there is a pouring. Until everything was full. And the pouring stopped. There is power to increase.
Kuna nguvu ya ongezeko iko kwenye Biblia yako, inakuja juu yako sasa.
It's in your Bible. It's coming upon you now. Rise up to your feet.
Simama kwa miguu yako,
Forever, O Lord, thy word is settled in heaven, is settled forever. O Lord, thy word is settled in heaven, it is settled. Stretch your hands towards the altar.
nyosha mikono yako kuelekea madhabahuni.
Rakamanda kozasa prados. Lende kabrahada kaprohono koriakashi. Jitopa asu. Lente ya kabrahada kasus. Kolia brahada kolia. Yetina brahana kokoza. Vrende kekezo shi brahada. Nazuzua. Yes. I'm laying hand in the evening.
Nitawekea watu mikono jioni, nitawekea watu mikono.
I'm laying hand in the evening. You will leave that your place
Utaishi kwenye eneo lako.
and put your two hands on this altar.
Utatoka hapo na uje weke mikono kwenye hii madhabahu,
And the power of increase will rest upon your hand.
na nguvu ya ongezeko iwe juu ya mikono yako,
And your hand will begin to produce.
na ongezeko kwenye biashara, kwa sababu hii madhabahu ina nguvu ya ina nguvu.
Your hand will begin to in business. Because this altar is potent. Yes, power. Just stretch your hands to the altar here.
Nyosha mikono yako madhabahuni, natamka katika jina la Yesu, utakapokuja kuweka mikono kwenye madhabahu, nguvu ya Mungu ya ongezeko
I declare in the name of Jesus, as you lay your hand on this altar, the power of God for increase shall rest upon your life. Rest upon your life.
itakuwa juu ya maisha yako.
Whatever you lay your hand shall prosper.
Chochote utakachotia mikono yako kitafanikiwa.
Wherever you step your feet, you shall prosper.
Popote unapokanyaga utafanikiwa.
I declare increase upon your business, upon your ministry, upon your careers,
Natamka ongezeko kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, kwenye taaluma yako, kwenye familia yako, kwenye nyumba yako, katika jina la Yesu na kuombea katika nguvu ya aliye juu.
upon your family, upon your homes. In the name of Jesus, I pray for you in the power of the Most High. As you lay your hand here,
Utakapoweka mikono kwenye hii madhabahu,
please let the bishop stand on the altar here.
naomba askofu aje hapa madhabahuni, naomba aje hapa madhabahuni.
Let the bishop stand on the altar here. Yes.
Kwa sababu nitaiacha utaweka mikono kwenye hii madhabahu,
And then you lay your hand on this altar, there will be supernatural
kutakuwa na nguvu isiyokuwa ya kawaida.
encounter in your life.
Utakutana na hiyo nguvu kwenye maisha yako
And then you will begin to see increase.
na utaanza kuona ongezeko hata kuanzia leo.
Even from today, some of you will receive calls.
Baadhi yenu mtapokea simu, utapokea message, utapokea barua pepe ya ongezeko na shuhuda kwamba huo mkataba unakuja, hiyo biashara inakuja, mteja anakuja, hiyo ardhi utapata, hiyo gari utapata, hiyo biashara itakuwa ya kwako katika jina la Yesu.
You will receive messages. You will receive emails of increase, of testimonies. That contract is coming. That business is coming. That customer is coming. That land you are getting it. That car you are getting it. That business is becoming your own. In the name of Jesus, I declare, and so shall it be.
Natamka itakuwa hivyo.
Haleluya. Najua kabisa kwamba hili ni neno la kinabii. Kwa hiyo tutatoka kwa katikati. Mnatoka mnakuja mnagusa madhabahu hii na kisha mnarudi mpaka tunamalizika. Tutakwenda sehemu ya pili. Anza mama askofu hapo, tunakwenda kwa mstari haraka haraka. Usiunganishe. Kama huamini usiunganishe. Unagusa, unasema neno moja kisha unaondoka. Je, yanawezekana? Hali Yesu yanawezekana. Alipo Yesu yote. Mungu wa neema na rehema, watu hawa wanapokuja kwenye madhabahu takatifu, chochote wanachokihitaji, neema yako, fadhili zako, ukuu wako utembee pamoja nao. Tembea nao kila wanapoingia na wanapotoka. Tembea nao kwenye biashara zao, tembea nao kwenye kazi zao, tembea nao kwenye huduma zao. Maisha yao yasibakie kama yalivyokuwa. Kila kitu kwenye maisha yao kibadilike kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa neema na rehema, nguvu zako, wema wako, fadhili zako, ukuu wako uwe pamoja nao. Acha mwaka huu ni ongezeko kwao, acha mwaka huu ni ongezeko kwao, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa neema na rehema, Mungu wa ukuu na utakatifu, najua wewe una kila kitu. Watu hawa wape kila kitu kwenye maisha yao. Rikesekereborikandaraba riakasakarabababababababa riekasekereborikatarakosika riekosekereborikandalaba landa karababababababababo riekosekereborikandalaba landa kasakarabababababababo riekosekereborikandalaba. Kutana na mahitaji yao sasa, kutana na shida zao sasa, kutana na uponyaji wao sasa, kutana na kila namna. Kama kuna aina ya pepo liachie kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Pepo la kuzimu halitagusa maisha yao, nguvu za kuzimu halitagusa maisha yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wa neema, Mungu wa utakatifu, Mungu unaishi, Mungu unayetenda, Mungu uliye hai, Mungu uliye juu, waguse Jehova, waguse mtakatifu, waguse unayeishi, waguse kwa namna yote ile, kwa utukufu wa jina lako. Gusa ndoa zao, gusa ujana wao, gusa tabu zao, gusa shida zao. Acha leo iwe ni mwisho wa matatizo, acha leo iwe ni mwisho wa huzuni, acha leo iwe ni mwisho wa namna ya uchungu kwenye maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo. Kila pepo la uchawi na ukataa kwao, kila nguvu ya uchawi na ifunika kwao, kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna yeyote yule atakayeweza kuleta uchawi, uganga na namna yote. Riekesekereborikatarakusika randasa riekosekereborikandalababa randakasakereborikandalababa riekesekereborikandalababa riekosekereborikandalababa. Kwa siku ya leo nakushukuru kwa kuwa nimepokea hitaji langu. Ninakushukuru kwa kuwa sitakuwa sisikii watu wanaongea. Nakushukuru kwa kuwa sitakuwa kama Alivyokuwa. Bwana Yesu, nizidishe na kuongeza kwa jina la Yesu. Mshangilie Yesu kama uko hai. Wakati waimbaji wanamalizia, naomba shika sadaka yako, shika fungu lako la 10,